Jamani, naomba tusimame kidogo, tumechoka. Tujinyooshe kidogo kidogo. Haya, tukae. Okay, naitwa kwa majina naitwa Ebeneza Lema, ni tunasema ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Eknotz Group ambayo inajiita Eagle Kingdom Network Organization, E ikimaanisha Eagle, wewe, Kingdom ya Ufalme, Network Organization, na ambayo taasisi yetu tulivyofungua kuanzia mwanzo ilikuwa ni lengo la kurudisha utawala uliopotea kwa wanadamu. Yaani Mwenyezi Mungu alipotuumba kipindi cha kwanza pale alikuwaga amesema kwamba nendeni mtawale. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo tulipewa utawala lakini tumeshindwa kuvitawala. Sasa tuliangalia vitu vingi, lakini kati ya vitu ambavyo tulianza navyo ni upande wa ufugaji. Ufugaji, kwenye upande wa ufugaji kuna changamoto tatu mfugaji anapitia wa Tanzania. Basi hizo changamoto akiziweza ametawala, akizishindwa ametawaliwa na kile ambacho amekifanya. Mfano mzuri ni kama mtu anafuga alafu haoni faida, na maana kile kitu kinamtawala. Mfano mzuri ni kama mtu anatibu lakini kuku anaendelea kuumwa na kufa, wale kuku au ile tunaosema pale inaonekana pale ni kwamba amekosa utawala. Chakula, tumetoka kuongea kuhusu Linus Feed hapo, masuala ya chakula. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo lengo letu kubwa lilikuwa ni hilo. Tuanze na story kidogo. Tulipokuwa wadogo, sisi ni watu ambao tumelelewa na wafugaji ambao ni wazazi wetu. Tulikuwa tuna mama, baba, mayai yanauzwa, kuku wanauzwa wale, tunapata hapo ada, tunapata pocket money ya kwenda shule hivyo. Na tangia tukiwa wadogo, sasa ndo taasisi ilikuwa imekuwa kwenye hapo kwamba tulikuwa tunatamani hichi kitu ambacho kimetufanya tukawa tunaweza tukavaa tukaonekana mbele za watu. Heshima yote na elimu yote mnaponiona hapa mimi ni kuku. Yaani huyu ni kuku kabisa, kila kitu hapo anachokiona. Lakini baada ya kusoma sikawa sasa tumemaliza, kwa sababu wazazi walikuwa wanatamani tuendelee. Sasa mmesoma alafu sasa unakaa unasema wajaji. Wazazi mara nyingi waga hawaamini sana vijana wake ambao wanajiajiri, sijui kwa nini. Kwa hiyo mtu yuko radhi na hapa nawaambia pia na wazazi, angalieni kitu ambacho watoto wenu wanapenda kutoka ndani. Mimi ninachokifanya hapa napenda hata kesho na kesho, yaani hata nilale hapa kwenye kumbi. Yaani kwanza nilikuwa natamani hii semina kuliko mnavyofikiri. Tumetoka Morogoro jana. Kaambia kwa namna yoyote mpaka jana usiku. Nasema nitakuja hapa Mwanza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yaani hichi kitu kilichoko huku ndani kimewafikia watu wengi. Sasa kilichotokea ni kwamba baada ya kusoma tumemaliza, tukaajiriwa kama miaka 5 nimekaa kwenye ajira. Nimeacha kazi mwaka 2020 kwa kabisa ile kwamba sasa wazazi jamani, nimesema tusome, aya nimesoma, cheti chenu hicho hapo tayari, na pia nani yangu nimepata hapa, kwa sababu hamjanipa, mkataa kunipa mtaji, basi ule mtaji niliopata kwenye ajira, kwenye elimu basi nauingiza huko. Kwa hiyo tulichukua mtaji ambao ulikuwa kwenye ajira tulioajiriwa miaka 5, tukaamua kuwekeza kwenye ufugaji. Kilichokuwa kinatupeleka kwenda huko ni vitu vitatu. Cha kwanza ambacho ni changamoto kubwa ya ufugaji wa Kitanzania ni gharama kubwa za chakula cha mifugo. Gharama. Changamoto ya kwanza ni gharama. Changamoto ya pili ni upatikanaji wa mbegu sahihi. Changamoto ya pili kwa mfugaji. Na changamoto ya tatu ambayo pia imetajwa hapo ni upatikanaji mzuri wa kinga au dawa za kuku. Hivyo vitu vitatu. Na kwa miaka 3 tumefanya na taasisi ya tuko chini ya SUA Morogoro na tumemaliza huko. Kwa hiyo tunafanya pamoja na mjumuiko wa wanafunzi ambao wamemaliza, ambao wanatamani kufanya kitu ambacho kinasaidia jamii. Ndio tumejiunga katika mfumo huu hapo. Ni vijana wadogo wadogo tukawa wanapoona mimi hivyo, tuko hivyo wengi. Lakini cha muhimu kikubwa ambacho tunataka kukiongelea kwa siku ya leo. Jana, story ya pili. Narudi huko. Jana nimezunguka kule Nata kwa chini. Kuna kadaraja, au daraja sijui limechukuliwa watu siku hizi. Wametoa chuma huko, wametoa chuma huko, ile daraja liko kawaida. Mlioko Mwanza nadhani mtakuwa mnajua. Kuna kasoko kako hapa roundabout hapa. Ambako hapa kwa kuna benki ya damu, wanapimaga, wanaweka damu sijui hapa.
Sijui vizuri eh. Kuna soko fulani liko hapa ambao kipindi cha usiku watu wanauza mpaka hapa barabarani kabisa. Yeah. Jana kupita pita pale tukakutana na hawa ndugu zangu hapa watatu ni kambale, actually walikuwa ni sita. Kilichonihuzunisha ni kwamba walikuwa wanaruka barabarani. Yaani wale wamama wametandika wale kambale pale, afu wale kambale bado ni wazima. Ni ukatili lakini hiyo ya watu wenyewe. Ndio iliniuma serious. Kanunua maji ya shilingi 9,000, kwa hiyo unanunua maji kasema hey, yaani hawa wanatakiwa wakae huko wanatamani kuishi. Yaani kama huku kama mnafanya hivyo at least mwache wameshakufa au muuzeni China, fursa nyingine. China ukienda kwenye masoko yao, na hii ni wafugaji wa samaki. Tuna kitabu chetu cha ufugaji wa samaki kiko hapa, kina maelezo mazuri ya huko, lakini sitaki kufanya, yaani sitaki muone kama nimekuja kuuzia chochote. Yaani jisikieni amani kabisa. Kwenye upande wa hapa wanawekaga vitu kama yale mapipa yale ya blue yale, si unakataga? Yanakatwa vizuri, yanatandikwa pembeni, yanawekwa samaki kule ndani. Yaani unachagua, nataka yule samaki anaogelea yule pale, yule mwenye yule mrefu mrefu pale, mtu anachukuliwa samaki pale akiwa mzima, unakuwa na chombo chako chenye maji unamweka. Kwa hiyo unakula samaki ambaye ni fresh. Lengo sio kusema kwa habari ya huko, lakini lengo ni kusema kwamba kati ya vitu tutakavyoviongelea siku ya leo, kati ya kitu ambacho ukila ndani yako, yaani wewe, amesema vizuri mkufunzi wa mwisho, tunafuga vitu ambavyo hatuwezi kuvila. Nitakwambia kwa nini. Lakini kati ya kitu ambacho samaki mmoja amenunua shilingi 1,000, hebu fikiria. Samaki watatu hapa mpaka wanne wanatengeneza kilo 1 ya nyama kabisa ambayo unaona 7,000 kule, ambao huku ni shilingi 4,000 umechukua. Na huyu samaki kambale ni kati ya samaki ambao wagumu sana kwenye kufa. Wanakaa muda mrefu. Just imagine nilichukua jioni, na maana walivuliwa asubuhi wakakaa mpaka jioni, mama anakuja kuuza hapo pale tu muda wote. Walikuwa nane, wamekufa wawili nadhani wamebaki sita, watatu niko nao, wengine nimewacha kule. Kati ya kitu ambacho ukila samaki hichi mlicho hiyo mnaliona hapo, mna uhai kanda ya ziwa, mna neema. Yaani hakikisheni mnaitumia sana. Sisi mimi naomba Mungu afike salama akiwa Morogoro. Natamani kwenda nao Morogoro. Yaani ende tu kuambia watu tumetoka Mwanza, hawa ni samaki wa Mwanza. Ni kitu kikubwa sana, hakina kemikali, hamna dawa hapa unapopaona hapa. Hamna dawa, hamna kemikali, lakini ni kitu kinachodharaulika kuliko vitu vyote. Biashara isitufanye tukapoteza afya zetu. Somo langu la leo linahusiana na kipengele cha usugu wa magonjwa ya kuku. Tena kwa haraka haraka, utangulizi. Kuku ni ndege ambaye hawana utashi, ndio mojawapo ya vitu tulikabidhiwa tuvitawale na kama wanadamu. Tunapoacha wakaanza kuumwa, ni kuambia aliyetukabidhi utawala kuwa tumeshindwa kuwatawala. Hichi ninachokifundisha kama nitaishia nusu au nitamaliza, kiko kwenye kitabu chetu hichi ambacho tumekiandaa cha ufugaji wa kuku. Na baadhi ya maswali mengi ambayo mlikuwa mnauliza yako huku pia, ambayo nitatolea ufafanuzi mwishoni kama mtapata maswali ya kuniuliza. Kwa hiyo utawala tunaotamani kuwarudishia leo, nikiondoka nikirudi Morogoro, natamani utawala kwenye banda la kuku, sehemu ya magonjwa tuwe tumepona hapo. Magonjwa yamekuwa ni kitu kinachokatisha watu tamaa sana, na kama unavyojua ukiingia mara ya kwanza tu pap ukaona wamekufa kadhaa, wamekufa kadhaa. Hamna simu ambazo tunatengeneza kinga za asili, takuja pia kuliongea. Nimesema sitaki kuuzia, yaani nataka tu, yaani natamani uelimishe. Hicho kitu natamani kiweke kikubwa. Hii namba ya simu iliyoko hapa ni namba yangu. Kati ya namba ninazopigiwa simu nyingi za wafugaji, kuku anaumwa kitu fulani. Yaani saizi wengine wanakuambia yaani shingo imelegea, wengine wanatuma kwenye grupu na group letu la WhatsApp. Yaani ndio anahema hapa anakaribia kufa mtaalamu. Yaani unamsikia yule mfugaji kutoka ndani ya moyo wake, unajua kweli is very disappointed, anaumia kutokea ndani. Na hamna mtu ambaye anataka kufanya kitu apate hasara. Hicho kitu pia tujue kabisa wazi. Kwa hiyo tunatamani baada ya somo kuisha turudishe utawala wa kitu kilichopotea. Tumepoteza nini? Kuna aina mbili za wafugaji. Cha kwanza ni wafugaji ambao wanatibu, watibuji. Yaani yeye kuku atakapoumwa ndio atakapoenda kuchukua dawa na kuwapa. Wangapi tu? Wangapi hao? Wangapi ambao kuku akiumwa na ndio wanaenda hospitali kwenda kutafuta dawa? Wangapi? Jamani tuko wengi jamani, jamani. Asanteni. Sasa hiyo pia ni lengo langu au lengo letu la taasisi la kwanza la kubadilisha watu kutoka kuwa watibuji kuwa wakingaji. Yaani nataka kama kitu ambacho kitakuwa nitafurahi na Mungu atanibariki sana, Ni kama hichi kitu utakishika kiingie ndani, kwamba utakapotoka kwenye hilo geti hapo uwe umebadilika mtazamo wako kutoka kuwa mtibuji kwenda kwenye mkingaji. Hasara ni nyingi kuliko faida za kuwa mtibuji. Cha kwanza, unapoteza wengi sana kuku, wengi sana kwenye upande wa kuwa. Hii hapa hasara ya kutibu. Ya kwanza ni matumizi makubwa ya dawa. Mfano mzuri kwenye hizi kinga zetu ambazo pia tunatumia kama dawa, kwa mfugaji huaga anachukuaga kijiko kimoja kwenye lita 5 za maji, ina vijiko 12. Akitumia kama kinga hii kikopo kimoja hichi, kuna watu tuliwauzia kwenye maonyesho yaliyofanyika haya ya East Africa ambao huaga tunahudhuriaga kila mwaka. Kama mmeshatukujaga mkatuona, basi ni sisi tunakujaga huko mara kwa mara. Mtu ametumia, amenunua kikopo mwezi wa 8, anakaa nacho mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, ana kuku wachache, anakaa nacho kabisa hichi kikopo kimoja akitumia kama kinga. Lakini akitumia kama dawa, hichi kikopo hakitoshi hiyo hiyo siku, maana unaenda siku 5, na sisi tumebadilisha, nasema mpaka kuku utakapoona amepona, kwenye dawa zote zilizoko za kisasa na dawa zote za kiasili. Hizi dawa za kiasili nitakuja huko pia kwenye kuelezea kwa undani. Nataka tuende taratibu haraka haraka ili nisipoteze vile vitu vya maana. Cha pili, kwa utatumia dawa nyingi, hicho ni cha kwanza. Cha pili, kinga ya kuku kuwa chini, hivyo kupona ni asilimia 50 kwa 50. Kuku anapokuwa anaumwa, wangapi alishampaga kuku dawa kipindi anaumwa alafu akafa? Wengi. Kwa nini mnadhani inatokea hivyo? Kinachotokea hivyo ni kwamba kinga ya, yaani ili dawa ifanye kazi, kinga yake ya mwili inatakiwa iwe kubwa kuisaidia ile dawa kufanya kazi. Ndio maana unaona kuna kipindi wagonjwa wengi hawa wanapokuwa wamezidiwa kabisa wanatundukiwa drip, inakaa kabisa kuongeza nguvu, sababu yani kuna jinsi ambavyo mgonjwa ukimpa madawa alafu mwili ni mdhaifu, unamuongezea, yani unamwaisha kwa haraka sana kwenda na wenzetu Marekani na nchi zilizoendelea wanakuwaga na utaratibu kabisa wa kupima. Yaani kuna dawa mtu hataki kupewa kabisa, yani mpaka aone yani hali yake ya kinga yake ya mwili iko vizuri kuhimili ile dawa. Kwa ni bora wamwache akae pale kinga irudi au afe, lakini hawezi kumpa dawa. Ukimpa ile dawa unaenda kumaliza. Na sababu tunakosa sana huo ushauri hivyo, watu wengi sana wanakuwa pia hata hospitalini bila kujua tu kitu kidogo kama hicho kinaua watu wengi sana ambao wako kule ambao walitakiwa kupona, lakini sababu hiyo. Kwa hiyo ndio maana nataka kupa uchungu ujue kwa nini utumie kinga. Cha tatu, kupunguza kasi ya ukuaji wa kuku. Kwenye kitabu chetu cha ufugaji wa kuku gharama nafuu, kati ya swali ambalo liliulizwa pale nilikuwa natamani kujibu, sema sasa nilikuwa mwanafunzi na mimi. Ilikuwa ni kwamba utajuaje chakula cha kuku kinafanya kazi? Kwanza Linus Feed ni mojawapo ya vyakula ambavyo ni vizuri sana. Sisi hatujiungi na kampuni yoyote ambayo haifanyi kitu ambacho tunakisupport. Always inakuwa iko hivyo. Tunafanya nao Morogoro, ni wabia wetu wazuri sana. Kati ya kitu ambacho tumekipima kwenye Linus Feed, tumekiandika kwenye kitabu hapa. Kama una kuku wa nyama, wala una haja ya kuuliza sijui chakula gani kizuri cha kuku, chakula gani kizuri cha kuku. Wala usitufanyie. Wewe kutumia nguvu kubwa, watu wanadanganya saa nyingine. Sasa mfugaji mwenzako unamuuliza anakuambia kitu ili sababu ili na wewe usifanikiwe, yaani kuna kawivu fulani. Sasa ili wewe uondoke huko, muonyeshe kwamba na wewe ulitoka kwenye semina siku ya leo. Fanya kitu kimoja. Kuna gramu hapa zimepimwa. Yaani natamani vitu vingi lakini sasa tunaenda hapo. So kwa kifupi ni kwamba kila wiki kuku wako anapokuwa bandani, anapokula kile chakula, kile chakula kinatoka nje kwa mfumo wa mwili, uongezekaji wa mwili. Mfano kwa kuku ambaye tulikuwa tumemwandika, labda ngoja niwaibie kimoja hapa. Kwa mfano kama kuku asikiwa na siku ya kwanza, wiki ya kwanza anakula gramu 13, lakini huyo kifaranga ukimpima uzito wake hivi, unapoenda kumpima hivi uzito wake anatakiwa kuwa na gramu 70. Ile wiki moja inapofunga paa, chukua vifaranga vyako, usichukue vyote, kama unakupa hivi haitoweza. Unaweza ukachukua average kutoka 10, alafu ile uzito ukajumlisha wote, alafu ukagawanya kwa 10 kupata average wastani wa kuku wako ana uzito kiasi gani. Rahisi sana. Wiki ya pili paa inapoenda, wanatakiwa kuwa na uzito wa gramu 120. Ni vitu ambavyo chakula cha Linus Feed kimefanya na kinafanya vizuri kwenye upande. 120. Chukua chakula cha kampuni nyingine fanya, chukua na hicho uone tofauti. Inakuwa tofauti kubwa kwa sababu ya hiyo. Kwa umempa gramu ngapi hapo? Amekula gramu 19. Lakini wiki ya pili ile gramu 70 ziko pale, sasa imeongezeka mpaka gramu 120. Kwa hiyo hapo inaongezeka ni kama 70 jumlisha ngapi? Jumlisha 50, imeongezeka.
Inaenda hivyo hivyo mpaka kuku anafikia. Na hii hapa tulikuwa tumeweka kwa kuku wa kienyeji. Kuna kuku wa broiler ambao yuko huku nyuma ambapo tutaiongelea. Kwa hiyo nilikuwa na jibu cha kwanza. Cha pili ni uzalishaji. Alijibu vizuri pia kaka pale, anasema kwamba kuku mayai mara kwanza ilikuwa 60, lakini imepanda mpaka 93. Kwa hiyo ili tujue chakula bora ni kwenye nini? Kwenye matokeo kwa kuku wa mayai ni mayai, uongezekaji wa mayai. Kingine cha mwisho kwenye hicho kipoint, unapompa kuku chakula cha hivi vya ovyo, watu wanachanganya changanya tuko mtaani, haujui kitu kimoja. Hizi gramu nazosema gramu 13 anazotakiwa kula kifaranga cha siku moja, yaani 13, na maana kama na vifaranga 100, kifaranga anatakiwa kula kilo moja, anakula kifaranga 100 anatakiwa kula kilo 1.3, ni kama kilo moja na robo kwa vifaranga. Tunafuga kuku wa kiasili na ndo taasisi ambayo inazalisha kuku wa asili Tanzania nzima. Kati ya kitu ambacho tunakifanya kikubwa kwenye hiyo sehemu ni kwamba kuku 100 tukiwapigia Linus Feed Starter, kuku 100 wanatumia mfuko huu mmoja mwezi mzima, kuku wa asili ambao ndio mnaoita wa kienyeji 100. Na maana kama umesema ni 83, ni maana kwa kifaranga kimoja umetumia shilingi 800, 830. Hela ndogo sana. Ukitaka kujua kuku unampa kitu ambacho kina manufaa au hakina manufaa, hivyo vitu vingi ni vitu vya msingi sana. Sababu sio somo naomba pia nikimbia hapo. Kwa hiyo kuna kupunguza kasi ya ukuaji. Kwa hiyo utashangaa anatakiwa kuwa na gramu 70 au na gramu 70. Kwa nini? Anaumwa. Nguvu kubwa kipindi kuku anaumwa inaelekezwa kwenye kusaidia mwili, kusaidia dawa, sio kwenye kukua. Umeelewana? Kuku anapoumwa nguvu kubwa anaipeleka wakati unampa chakula cha Linus Feed. Ile ile angalia kuku ambao unakula kawaida na hao ambao kipindi wanaumwa. Ile wiki ya kwanza kifaranga anaumwa mtenge, watenge tunasemaga mtenge, watenge. Wape kile chakula cha Linus Feed, wape na hii. Angalia na wale faranga walioacha kule ndani, utaona tofauti mkubwa sana. Kwa nini nguvu kubwa inapelekwa kusaidia dawa? Naomba nikimbie hapo. Kingine ni usugu. Hichi ndio kimeleta Mwanza sasa, usugu wa magonjwa au antibiotic resistance. Utafiti uliofanywa na shirika la WHO ambao ni World Health Organization, shirika linalodili na masuala ya afya ya afya ya dunia nzima. Yaani hao vitu vyote vinapitia kwao, tafiti nyingi wanazifanya ni wao. Wamegundua kuna kitu kimoja kikubwa sana ambacho kimesababisha kwa namna kubwa sana na ndio kuwa na shida katika mabanda na katika kuku. Huu usugu wa magonjwa kwa aina mbili. Kuna usugu wa magonjwa kwa binadamu, unatumia dawa mara kwanza inafanya kazi. Ukienda kutumia tena dawa haifanyi tena kazi. Ushakutana na hicho kitu? Tabia leo kinasababishwa na nini? Vingine vinatoka bandani kwenu. Kwa tunasema tunapotumia dawa baadhi ya vimelea vya magonjwa hufa, ila baadhi hupambana na kuongezeka zaidi. Kwa mfano kuku wako anaumwa typhoid, kaalisha kinyesi cha kijani, ukampa dawa typhoid. 100% labda useme kwa 100, vikifa 90 vikabaki 10, vile 10 vinavyobaki, vile 10% vinavyobaki vinaongezeka kwa kasi kiasi kwamba ile dawa iliyowapa ya kwanza, wale 90 si vilikufa, wale 90 walikufa. Yaani unaenda vitani ndani kama vita ameenda. Hapo wako 100 mwapiga 90 wamedondoka, 10 wamebaki. Wale 10 hawakuelewi, kumbuka. Utawala wako uelewa kabisa. Kwa sababu gani? Wamekushinda. Wale 10% vimelea vya magonjwa vilivyobaki kwenye mwili wa ule kuku vimeshinda, yaani ile dawa haiwezi kufanya chochote. Sasa vinaongezeka. Unaposikia kuku anakuja kuumwa tena typhoid, au tena ile typhoid iliyopita, ile typhoid iliyopita ushaipiga ikamalizika. Unadili na wale 10, vile vimelea 10 ambao vimeongezeka vimeshakuwa jeshi. Si naelewana? Najaribu kueleza kwa lugha ya kitani kabisa tuelewane, kwa sababu hivi tukisema tuongee kisomi hapa hatutoenda. Nadhani kuweka katika mfuko. Wale 10 wanaobaki wanaongezeka wanakuwa 100. Wale 100 umetumia ile dawa haifanyi tena kazi. Tumepata na wakati wameshatumia hizo dawa na ukatumia mara kwanza ikafanya kazi, mara pili haijafanya kazi. Ngapi? Dawa ya kuku kwa kuku. Naweza mtu mmoja mwenye mfano anaweza akatuambia dawa gani? Na akaja kutumia dawa gani? Yoyote tu jamani, mfugaji. Mfano mzuri unakuwaga kwenye dawa mafua. Dawa mafua ya kwanza ilikuwa ni Fluban. Fluban ukiona imefanya kazi, Umeweka ikafanya vizuri. Isipofanya kazi unatumia dawa gani? Eh?
Emox.
Nani?
Tylodox Extra.
Tylodox. Kwa nini? Kwa sababu ukiendelea kutumia Fluban, wale Fluban wanaizoea, yaani wanaona tu ya huyu mwana hana chochote cha kufanya, kwa sababu yaani kama ulikuja ukatumia, tumebaki sisi 10, sisi 10 tumeongezeka tumekuwa 100, hawa hakutambui. Ndio kazi ya kitu kinachofanyika. Kwa wataalamu kila siku watakuwa wako katika harakati za kupambana kutafuta dawa mpya. Mimi ndio maana watu wanapokujaga nimwambia sisi sio wafanyabiashara, ndani ya mioyo yetu tuna hichi kitu kimoja ndio tunataka kusaidia watu. Wanakujaga kwa mtaalamu, nimetumia dawa ya typhoid ya kisasa kule haijafanya kazi, naomba dawa za kiasili, utupe basi dawa za kiasili ya kwako ifanye kazi. Naambia hapana, ile dawa inafanya kazi na tufanye vitu vya kiasili ili kupinga vitu vya kisasa. Tumesomea hivyo vitu miaka 5, hatuwezi kusaliti hicho kitu tulichokisomea. Ni vitu vya kitaalamu ambavyo vimepimwa vizuri na vinafanya kazi. Changamoto tunayopata kwenye dawa hizi ni kwamba dawa ikifanya kazi mara ya kwanza, mara ya pili ule ugonjwa unaizoea ile dawa. Kwa hiyo sasa hizi inatokea nini? Kuna mamiradi makubwa yako huko nje, kila mwaka wanakuja na dawa mpya, kila mwaka wanakuja na dawa mpya. Sikia dawa za mafua huku, yaani kuna dawa unaleta kila mwaka. Yaani mafua ndio ya kanda ya ziwa, yaani wale bakteria wa kanda ya ziwa wa mafua wameshaongezeka kasi kiasi kwamba hawasikii tena dawa nyingine zozote. Na wachanganya baadaye nakuja kuwapa solution. Nafurahi kueleza sura zilivyochanganyikiwa hivyo, sasa nipa moyo kwamba kuna kitu kinaeleweka. Haya, kingine, sababu za usugu wa dawa. Nini kinachosababisha dawa zinakuwa na sugu kwenye kwa kuku? Hii ni kwa kuku na kwa binadamu. Kwa hiyo kama una kuku fyonza kama binadamu. Matumizi yasiyo ya lazima au matumizi holela ya dawa ni sababu kuu za usugu. Hicho ni cha kwanza hicho. Unapokuwa unatumia dawa tu, hata hapa tunashauriwaga sana. Usitumie dawa tu ni dawa kila saa, ni umeuma kidogo kichwa dawa. Kidogo dawa. Kinga yako ya mwili ina uwezo wa kupigana huyo na huyo ugonjwa na ikammaliza kabisa. Ila inahitaji muda. Ila sasa tunaforce tunataka kwenda kazini, tunaforce tunataka kwenda kanisani. Kwa nini tupige kwanza dawa hii, kisha kwa nini na dawa imebaki kuja kuwa kama imani. Si mnaelewa hicho kitu? Kwa nini ukiwapelekea dawa kwa sababu hajawahi kutumia kabisa, haamini. Kwa nini? Sasa kwanza pale kazi dawa imeshakuwa ni imani. Yaani kitu cha kiimani kabisa. Na ndio maana kuna saa nyingine tunaweza kuambia tu ukweli kwamba kuna kipindi kingine kuku wako anapona sio kwa sababu ni dawa umewapa, ni kwa sababu naamini kuku wako anapona. Hiyo sasa tuachie wachungaji, lakini ni ukweli uliopo hapo. Cha pili, mfugaji kutopeleka dalili za ugonjwa husika. Hii ni ya pili. Kuku wako amenyong'onyea. Mnyong'onyeo, kuku anaweza akanyong'onyea ana mafua, kuku anaweza akanyong'onyea na typhoid, kuku anaweza akanyong'onyea na sasa pale unaponipelekea hivyo, alafu mimi sasa ni yule wa dawa za kisasa, nachokuangalia hapa huyu mnyong'onyeo, faida gani naweza nikapiga kwenye mnyong'onyeo huyu kuku wake? Naangalia mnyong'onyeo ile dawa 13,000 ile. Sasa angalia faida. Siongelei, naongelea uhalisia wa watu ambao tuko nao huko ambao sio waaminifu. Nadhani mnanielewa. Kwa hiyo anachokiangalia pale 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 atakupiga dawa moja ambayo anajua hii hapa amepiga faida kama shilingi 3,000. Maana kuna hivi vya mnyong'onyeo vingine hapa atapata 500. Sasa wewe akikuuliza dalili ya pili, ukimwambia atakupa dawa. Na hata kwenye pharmacy hivyo vitu vinatokea. Ndio maana unaona kuna pharmacy ya private, yaani unapigwa madawa, unaumwa kitu kimoja unapewa madawa 20. Sio kwamba ni zote ni dawa kwamba wanaamini kwamba faida lazima tujiendeshe. Ndio maana nasema tunauana wenyewe kwa wenyewe. Naomba niendelee kuwachanganya hivi. Tuendelee kwenye kitu kingine. Cha pili ndio hicho. Kwa hiyo hicho cha pili, ukimpa kuku dawa ambayo yaani haumwi huo ugonjwa, umetengeneza usugu wa dawa. Kipindi anakuja kuumwa huo ugonjwa kweli haponi kwa ile dawa. Hicho kitu mkishike. Kingine, madhara ya usugu wa dawa. Nini kinacho madhara gani sasa anayopata kuku akishakuwa amekuwa sugu wa dawa, asikii tena zile dawa unazompa? Cha kwanza, usababisha ugonjwa kuwa mgumu kutibika. Ndio ile nilikuwa nakwambia. Ugonjwa wa kwanza hautopona. Utateza, utacheza, haitopona. Utatumia dawa nyingine ya gharama kubwa zaidi ili kuweza kuponyesha ugonjwa ambao ungetumia kwa dawa ya shilingi 4,000 shilingi 3,000. Na hiyo dawa nyingine kubwa pia akiizoea, yaani ndio umemaliza. Na inatokea hivyo, niwaambie kuna stage za nini za kuku. Na mfugaji akipiga simu na msikilizaji. Unaona? Simuona tulitumia dawa fulani, labda tuseme Fluban. Mafua alikuwa virusi 100, wale 110 wakawakufa vile vimelea, vikaongezeka nguvu vikawa 100. Ukaja kutumia dawa nyingine, Ile nayo haimalizi, wanabaki wengine. Tuseme ni 10. Inatakiwa tena dawa nyingine. Dawa ya mwisho itakayokuwa imefika ni dawa ambayo bado haijazalishwa, iko kwenye maabara za wazungu huko. Inamaanisha nini? Wanakufa kuku. Sasa huwezi kutumia kwa tuseme tu kuna cycle, nitafute kuchora. Yaani kuna cycle kabisa ya ukianza kuona ya kwanza imefeli, ya pili imefeli, huku unapoelekea ujue kabisa huku watoe. Sababu vile vimelea yaani vinakuwa tayari vimeshajaa kiasi kwamba yaani huwezi kuwafanya chochote. Unapoona kuku anakufa ni kitu serious sana na umeshampa dawa. Kwa hiyo ili kuepuka hasara nyingine ambazo sio za maana, ukishaanza kuona dawa kwanza ilifeli, ukampa ya pili kafeli, ya tatu. Hizi tatu tu za kwanza itoshe kusema kwamba nendeni kwa amani ya Bwana sokoni. Okay, kwa hiyo hicho cha kwanza. Cha pili ni chanzo cha vifo vingi vya kuku. Kinachoua kuku sio ugonjwa, kinachoua kuku ni usugu wa dawa. Hello?
Hey.
Hii ni kitu ambacho hamna mtu anataka kuambia wanaotengeneza madawa, hawezi kuambia hichi kitu. Sisi hatujataka hichi kwa ajili ya kufanya hicho, tunataka kuwasaidia mjue ni kitu gani kinachofanya, kwa sababu hizo kuku mnazoleta dawa zinakuja, sisi tunazila. Nimekwepa sana kula kuku jana, nilikuwa natamani kuku, ila ni ile somo lao nilifundisha, nikimaliza tunaota uko na imagine sana kushika mayai na kuku, utaona vitu vya hatari sana ndani yake. Nakuja hapo. Ndio maana natamani sasa kuwaambia na nyie, kati ya kitu ambacho kilifanya nikaja Morogoro na nikawashawishi wenzangu, kuna bajeti, hamna bajeti, kuna nini, hamna, lazima twende. Kwa sababu kanda ya Ziwa ni mojawapo wa mikoa ambayo katika ukanda wetu wote waliosalia ambao ndio wameingiliwa sasa hivi kidogo kidogo, na tupeleka mkubwa mwenyekiti wa wafugaji, na mimi tunaweza tukafanya vizuri. Yaani nyie ni watu sahihi sana kwa hawa watu, na hawa watu mnawategemea sana. Nimefurahi sana kuona na baadhi ya watu ambao ni viongozi huko wameandika pia vitu vinavyohusiana na ufugaji kiasili. Ni watu ambao hawatumii dawa na hawatumii vitu vya kisasa. Kuku wa broiler tuliletaga mwaka 2021 kule. Yaani unakuta ni wachache, unawatafuta kwa tochi. Sio kama tunapokuwa Dar es Salaam, sio kama tunapokuwa Morogoro. Mlikuwa mna maana na leo nimekuja kuambia kwamba ina maana na muendelee kuwa hivi. Yaani nitakapotoka hapa, kitu kingine mtakachofurahi kwenda pale ni kwamba kanda ya Ziwa inabaki kuwa kama kanda ya Ziwa. Hata kinga zetu zimepokelewa sana mkoa wa kanda ya Ziwa kuliko mikoa mingine yote. Tuna mawakala Musoma, Geita. Yaani watu wanafanya kuulizia, kupiga simu, wewe ni Wasukuma. Kesho yaani ndani ya mbele yaani nataka tena na tena. Yaani sababu ni kitu walikuwa wanajua, lakini walikuwa hawajui jinsi ya kukifanya. Sasa wamekipata kisawasawa. Kwa wanafanya vizuri zaidi kuliko mwanzo. Hiyo kitu mkiweke. Kwa cha pili ni chanzo vingi vya magonjwa vya kuku havisababishwi na dawa na ugonjwa, vinasababishwa na usugu. Ule usugu unamfanya yule kuku wenzake wote watapona, kwa sababu alipona mara kwanza ulipowapa ile na vile vimelea vikaondoka vyote. Wale waliobakiza vile vimelea hawatopona, kwa watakufa. Na huwezi kubadilisha dawa pili, dawa tatu kwenye aina wa stress na unaendelea kutengeneza sumu mbaya sana katika mwili. Cha pili, ya tatu, dawa kutofanya tena kazi, ndio nilikuwa nimeongelea pale. Cha nne, mayai na nyama za maziwa wenye usugu wa dawa hutengeneza usugu wa dawa kwa binadamu. Hii imetoka WHO, World Health Organization, sio Tanzania, sio Afrika, ni duniani. Vifo milioni 4.9 vilivyotokea mwaka 2019. Wale wagonjwa sio kuku hawa, ni binadamu, ni sisi hapa, yaani ni sisi. Kati ya vifo milioni 4.9 vilivyotokea mwaka 2019 dunia nzima, walichukua statistics, vimesababishwa na usugu wa dawa. Sio kama mgonjwa wako alikufa kwa sababu alikuwa amefikia bwana, sijui nisemeje tena hapo, lakini sio kwamba amekufa kwa sababu dawa zilikuwa hazipo. Dawa ziko na Wamarekani wanatumia dawa, teknolojia zao ziko vizuri, mabima yao na kila kitu kiko vizuri, lakini bado walikufa milioni 4.9 dunia nzima. Kwa nini? Kwa sababu usugu wa dawa wa wanyama. Unapomla yule kuku au yale mayai, unatengeneza usugu wa dawa kwako. Twende taratibu, pige story. Oh, mtaalamu ongea kitaalamu sana, tunalala. Mimi sitaki mlale. Sasa hii sehemu imekuwa ni ya muda wa kula, sababu walikuwa wanajua sasa ni mtu lala. Naomba tuulize kitu kimoja kwenye upande wa wangapi, tuongee taratibu. Wangapi walishawahi kumpa kuku dawa ya binadamu akapona, na ni ugonjwa gani? Maisha kidogo atupe ufafanuzi. Shehe. Ashe. Nani jamani, mmoja tunasaidiana.
Asante, ni kwa ushauri, sikujua kwamba ni vile, lakini jaribu ile tetracycline kwa mchanganyo zile tofauti, kaweka wapenda.
Asante. Mwingine wadau huko.
Habari za saizi, mimi nimetumia erythromycin kwa kuponyesha coccidiosis ya binadamu, ila amiba.
Umeanza kusikia? Baba anasema hata Flagyl. Kwa hiyo kwa kifupi, wewe na kuku tuko sehemu moja. Wewe tu ni binadamu, umeamua kulala kitandani, ukafungia wenzako kwenye banda, wako na vyombo makubwa makubwa, unaona banda la kuku pale, pepo mkubwa, wamekaa kule nje, lakini wale ni kama binadamu tu kama nyie, na wanatumia dawa ambazo tunatumia sisi. Sasa tu huko, dawa zimeandikwa ni Agrovet, ni pharmacy, lakini pharmacy nazo havina utofauti, zote zinatengeneza kitu kinachoitwa antibiotics. Antibiotics ni dawa zinazotibu wewe ukiumwa kuharisha, na kuku akiharisha ukipiga anapona. Mko. Lakini mimi tu kweli, yaani tusifichane fichane. Kwa nini tunafichana lakini wakati tunakufa? Yaani kwa nini? Why? Why are we dying? Hakuna. Enga kama tutatoka hapo tutafunga tufunga, lakini tumeongea ukweli. Hicho ni kitu kilichoko hapa. Hatuwezi kuongea sehemu kubwa, lakini ndio ukweli ulioko. Dawa za kisasa ni za kisasa. Naendelea kuwachanganya najua na nafurahi.
Kwa kweli hata mimi nimewapa.
Naomba nitoe ushuhuda kidogo hapo. Kiukweli wafugaji mna siri nyingi sana, kweli sio kweli? Kwa Dar es Salaam, Pwani, Zanzibar, Pemba, Morogoro, wafugaji wengi kwa research niliyoiona, wafugaji wanatumia hata tu kwenye matibabu, kwenye kuboost broiler, kwenye kuboost mayai. Exactly. Watu anatumia dawa ya ARV. ARV ni dawa gani?
Eh?
Ni dawa gani jamani ARV? HIV.
Ah,
Unaenda kumpa kuku.
acha basi.
Absolutely. Testimony ipo hapa. Hebu mfanye research. Wafugaji mna siri nyingi. Sawa, mnapata matokeo, tunataka matokeo, lakini kwa uwepo wa vyakula bora, hivyo vitu ambavyo unavitafuta nje vipo kwenye chakula. Si sawa?
Ukiwapa ya
Zingatia management. Kwa hiyo vitu kama hivi, wafugaji mna siri nyingi, mnazidi kudumisha na kupromosha afya za walaji kila siku mpaka siku.
sasa unaenda kuwapaje huyu?
Ni kweli kabisa, watu wanatumia ARV, dawa za ukimwi kwenye kuwatibu kuku. Oh, itaboost shida ya watu wanatumia sijui jamani. Kwa hiyo through kuwa na mtaalamu hapa, kuna dawa za asili za kutosha hapa ambazo zitasaidia kupunguza hizo sumu na usugu wa dawa kama alivyoelekeza na kupunguza vifo vingi ambavyo vipo vinatokea jamani.
Kazi hiyo kazi.
Naomba amalizie.
Okay. Naomba tukimbie jamani, mambo ni mazuri lakini muda ndo unatutupa, lakini sijali, vitabu viko vitaelezea vitu vingi. Kwa hiyo hiyo tumemaliza hapo. Hii ni mojawapo ya kuna watu wako kwenye group la Eknotz, kwa wanafamilia wa Eknotz, naomba kutambua uwepo wenu. Ah, asante. Mama Madam Makiao, uko sema Madam Makiao? Unafanya mfugaji anaitwa Madam Makiao. Nilikuwa najua ni wewe. Okay, katika grupu hivi ni baadhi ya vitu ambavyo tunatumiwa kule. Mfugaji anakutumia picha ya hicho, anakutumia picha hichi kitu kingine ambacho ni vitu ambavyo huyu mmoja hapa alipasua kuku, huyu alipasua kuku wake akakuta vitu vyeusi. Mtaalamu, kuna vitu vyeusi viko kwenye mwili wa kuku wangu nimepasua. Ni shida. Mwingine hiyo. Hii inaonyesha kwamba tuna watu wengi ambao ni watibuji kuliko wa wewe slide. Haya, kingine okay, usalama wa mayai na nyama, ambapo ndio nani yetu ya mwisho ya kumalizia. Usalama wa mayai, nyama na maziwa, kuku akiwa kwenye dawa. Hapa naomba kuuliza swali. Wangapi wanafuga kuku wa mayai? Kuku wa mayai, okay. Mwenye kuku wa mayai wengi sana ni nani hapo? Wangapi? 1000? 1000. Sister kupata mfano hapo, naomba tulinde imani. Ngoja tutafute hii type ambazo haziendi kanisani wala msikitini. Wangapi? Huyu mama ana kuku 15,000. Pigeni makofi.
Haya, swali la pili ambalo mimi mkishanielewa hapa nimemaliza, wala siendi na slide nyingine wala kitu gani. Una kuku wako anapokuwa anaumwa, unachukua muda, wanatoa mayai mangapi kwanza kwa siku?
Tunaokota trei 290.
Tray 290 kwa siku moja. Kuku wako anapokuwa kwenye dawa au anaumwa, mayai waga mnafanyaje?
Nauza.
Ukweli wa Mungu, nimekuchagua wewe kwa sababu yani
Maana unakuta sio kwamba wote wanaumwa kwa wakati mmoja, ila huwa yote tunayauza.
umemsikia jamani, na tusimlaumu. Naanza kukimbia kwenye kulaumu. Naomba tupigane mahesabu kidogo tu, profesa. Naomba nani atupigie mahesabu? Mayai 290, tray 290, tray moja ni 7,000. Hebu piga mahesabu tu kwa siku moja mfugaji anapoteza kiasi gani cha mayai. Tusimlaumu, tusikimbie kwenye kulaumu. Tray moja 9,000, 290 mara 9,000 shilingi ngapi? 290 tray. Ana kuku 15,000 mara 90,000 mara 9,000 2,600,000 mara 10, 2,600,000 mara 10
2,600,000. 2,600,000. 2,000,000. 26,000,000.
mara 10, 2,600,000 mara 10 milioni 26.
26,000,000.
Asante, milioni 26. Siku ambazo kuna kwenye utaalamu sasa unatakiwa siku 5 zile za dawa zinahesabika kwenye usalama, yaani kitu hicho utakachokula kiwe salama. Siku 5 za dawa zinatakiwa kuku asipeleke mayai yake sokoni. Siku 5 nyingine mpaka 7. So mimi maelezo zile kama hapo wanaandikaga siku 5 nyingine mpaka 7. Sasa sisi tuseme tu siku 5. Inatakiwa pia wale kuku wabaki, yaani ile mwili wa kuku uende kudilute ile dawa iishe yote. Baada ya siku 10 mtu ndo anatakiwa apeleke mayai wapi? Sokoni. Huyu mfugaji anatakiwa azike milioni 26 kwa siku 10 ili akuponye wewe. Nani yuko tayari? Nani? Nani? Hatuko salama. Wa broiler ni hivyo hivyo, wa layers ni hivyo hivyo. Twende kwenye solution. Hapa ni mwisho kabisa, tunaongea solution. Bana. Haya, athari. Tuongee athari alafu tuongelee solution ya mwisho kwamba tufanye nini sasa. Ya kwanza ni athari ya kwanza ni kansa. Hizo dawa zinazotokana na hayo mayai mnayokula ambayo yana mlimbikizo wa masumu kwenye mwili kwa sababu ya kukwepo, sababu ya hizo sababu tulizoziona. Kila mtu amejua kweli ni sababu, si ndio? Tumejiridhisha ni sababu kabisa. Hiyo inasababisha kansa kwenye mwili. Mimi watu wengi wanaotengeneza kansa sasa hizi tunazoziona hizi kansa tunazoziongelea hapa hazisababishi tena na vitu vya nje, sijui chanjo za corona huko zitakazoletwa, sijui nini, zinasababishwa na kuku bandani. Yaani sisi tunatengeneza kansa bandani kwetu, inasababisha allergy hiyo wa allergy, kuna watu wana allergy mbalimbali zinasababishwa pia na hiyo. Kingine usugu wa dawa tumeshaongelea. Kingine matatizo ya uzazi na uwezo wa kuzalisha. Wale watu wa chips mayai, kwa mnasemaga nunua dawa kwa chips mayai. Sasa kumbe mlikuwa mnaviongelea viazi, pia viazi havina shida. Kwenye kupunguza nguvu za kiume wazee, viazi havina shida kabisa na mtu. Shida iko kwenye yale mayai ya kisasa yanapunguza hizo nguvu. Na sio tu nguvu za kiume, hapana, uzazi kwa ujumla. Naomba mchukulie hicho kwa kitu kikubwa, maana nguvu za kiume kama starehe starehe vile. Uzazi kwa ujumla tunapungua uwezo wa kuzalisha watoto wenye afya, uwezo wa kuzaa, uwezo wa kuzalisha. Tafiti ziko za Wizara ya Afya, imeona hapo kuna upunguaji mkubwa sana wa uzalishaji na uongezekaji. Mbegu za hizi haziwezi kurutubisha vizuri kwa wanaume. Wanawake wana shida sana sasa hizi kupata mimba. Si vitu viko jamani. Sio rangi hata kwa Mombasa. Sio okay. Kwa hivyo ni vitu ambavyo nyie mnaviangalia kwenye jicho la huko, lakini jicho la pili ndio hilo ambalo nimewafungua siku ya leo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinasababisha. Sasa tuende kwenye solutions, wakaze wenzangu. Nini kifanyike kupata nyama na mayai yasiyo na kemikali? Ndio kitu cha mwisho ambao wafugaji wa kuku wa mayai tumeshauri. Sasa tuna utaratibu ambao tumeuweka hapa, namaliza kabisa. Kwa utaratibu ambao tumeweka, ambao tulipotengeneza hizi kinga za asili ambazo tuko nazo, tulikuwa tumeweka utaratibu ambao umekuwa ni stahiki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Hakuna kuku aumwe. Tunasema ni marufuku kuku akuumwa. Kwa nini marufuku kuku aumwe? Una uwezo wa kumkinga. Sio mmeelewa? Na uwezo wa kumkinga, kwa hiyo hatakiwi kuumwa. Tukuelewane, tutakapomwona kuku anaumwa, jua kuna kitu tumefeli. Kwa hiyo tumeandaa kwenye kitabu sasa, sijui tutakapokuwa tunaweza kuandika, tuendelee kuandika wakati tutaenda, tutaachia muda wa nani, mtaandika, lakini hii hapa ndo ratiba ambayo tunaitumia. Wakati naendelea kuongea, wengine wataendelea kuandika, utaachia pia kipeperushi sawa. Hiyo ndio ratiba ya kinga za kuku. Kifaranga kikiwa kina siku moja mpaka kufikisha mwezi, hatakiwi kuumwa kifaranga. Tunafanya Morogoro, karibuni sana tu karibu na soko la Kingano pale. Sisi kwa sababu watu hawaamini vitu vya kwetu, tumejengewa hivyo, ni mawazo yako tu hivyo, yaani ndio hivyo, wanataka kutuamisha kwamba Afrika hatuwezi kujitawala, tuna uwezo wa kujitawala. Watu waamini kwenye vitu ambavyo mababu walikuwa wanavitumia, hawaamini kabisa. Sasa hii hapa ni kinga, kwa watu wanaweza kupiga picha pia na usienda viko kwenye kitabu pia, kama watu watapata wanaweza wakafanya. Hiyo ndio ratiba nzima ya kinga ya kuku. Kuku anapokuwa siku ya kwanza mpaka 30, vitamini ya asili tunaanza nayo ambayo tunayo tumeitengeneza hii hapa, haina kemikali yoyote, ni mitishamba. Ya pili ni kukinga mafua. Kuku anapokuwa anataga yai, kuna magonjwa mawili yanayosababisha vifo vingi vya vifaranga siku ya kwanza mpaka ya tano hapo katikati. Kwa naongelea kuku wa asili, kuku wa chotara na wengine. Kuna magonjwa yanayohama kutoka kwa mama kwenda kwenye yai. Kama kuku wako alikuwa na mafua, jua kwamba vifaranga vitakavyozaliwa vitakuja kuwa na mafua. Kwa hiyo lengo la hapo hizo siku moja kuondoa ile kitu ambacho kama alizaliwa na mafua kwa siku tatu mfululizo yameondoka, au tumewakinga. Kwa hiyo ni kama dawa, ni kama kinga, lakini hapa tunaongelea zaidi kinga. Zile siku tatu za pili, hiyo dawa ya typhoid ni kinga, inaondoa zile siku tatu. Siku ya saba, ya nane na tisa, badala ya kukimbia kule kwenye kinga za kisasa, tumesema tupinge. Naomba tuelewane hicho kitu. Nataka tupunguze matumizi yasiyo ya lazima ya kemikali. Hicho tu ndio lengo letu kubwa. Kwa hiyo zile kule tumeongea hapo, umeona watu walikuwa wanasema unatumia lakini bado kuku anaumwa. Na kinachotokea ni kwamba zile kinga za kwa mfano kinga ya kideri, wale ni kideri kabisa, yaani wadudu wamewekwa kule waingie kwenye mwili wa kuku. Yule kuku atakapokutana na yule mdudu anapokuja anamwangalia sasa, huyu mwenzangu amzuri. Kwa hiyo kama ikiwa imeharibika inamaanisha nini? Wale wadudu wanaingia kama magonjwa. Kwa hiyo unaweza ukapata kinga ya matone, kumbe ile dawa yule mtu mara umezimika, sijui kitu gani kimetokea pale, wale wameshakufa, kwa hiyo unapelekea yale magonjwa, yaani wanaingia kama magonjwa. Na kuna pia utafiti umetokea kwamba mtu atakapotumia, kama baada ya kutumia dawa kinga fulani, unaona kunatokea ugonjwa. Yaani sio kwamba sio kideri, lakini kuna ugonjwa unaokuaga unakutokeaga baada tu ya kumaliza kama Newcastle hivi. Shapataga pataga ni athari zinazotokana na hiyo kwamba kuanzia moja nyingine zinakuwa ziko hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko na hizo nyingine ambazo ziko hapa ambazo tumeziweka, na kwa kubwa kubwa pia tunayo ambayo pia hizi hizi, lakini kuna kinga kila wiki, kila mwezi mara moja typhoid kwa siku tatu, kila mwezi mara moja mafua, kila mwezi mara moja kideri, na ya tatu ya mwisho ya hapo ni minyoo. Dawa minyoo hizo nne kwa kuku wakubwa. Hautakaa sikia kuku wako anaumwa hii ya typhoid na kinga typhoid kwa siwezi kualisha kokote, yani tusituisamarize sababu hataki kupata faida. Yaani chochote kinachohusiana na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kinachotokea kwenye kinyesi, hapo umemaliza. Kwa hiyo tumeweka katika mfumo. Kwa kifupi kabisa ndio hivyo, ili tusimalizie, labda tukaribishe kama kuna maswali.
Habari za mchana. Samahani, mimi nilikuwa naomba tu niwe shuhuda wa hizo dawa. Simfahamu dokta, ila nimeona hizi dawa nizinunua Lusemo, nafuga kuku wa kienyeji. Nilichukua dawa tatu, nilichukua kinga ya mafua, kideri na gombori sijui. Ehe. Nimemaliza mwaka mzima kuku wangu hawajawahi kuumwa mafua wala hawajawahi kufa. Dawa zilipoisha kuku wangu wakaanza kuumwa. Walipoanza kuumwa nikawa nimewapa dawa za kizungu. Tarehe 5 mwezi wa 4 kuku wangu nilifiwa na kuku 20, walikuwa wanasinzia tu wanakufa. Lakini huo mwaka mzima niliofuatilia hizo dawa za kienyeji nilikaa vizuri, kuku wangu hawakuwahi kuumwa kabisa. Kwa hiyo wafugaji wenzangu, hizi dawa za kienyeji ni nzuri sana. Yaani nimefurahi kuziona kwa sababu nilizitafuta. Nilizinunua kwenye maonyesho ya Afrika Mashariki pale Lusemo, kipindi kuna maonyesho. Zimenisaidia sana sana sana.
Jamani, pigeni makofi.
Naona kuna machozi yanalengalenga, sijui najua namna ambavyo mtu anatoa ushuhuda hujampanga. Sijui hiyo raha unaijua, sijui mimi mama amesurprise, simjui. Nashukuru kwa ajili ya hicho, yani naomba
Sio kalia sasa, unatulia.
Asante dokta. Mimi sijawahi kutumia, siwezi kutoa ushuhuda, lakini kwa bahati nzuri tumekutana hapa na nakushukuru pia kwa naona kwenye mtandao, lakini mimi ni mzee mmoja mpishi, kwa sababu ya kama kuna mtu anafanya research kwa kanda ya Ziwa ni mimi namba moja, kuanzia kwenye vyakula, kwenye madawa, kwenye chanjo. Mimi mwenyewe huwa na maabara, tukishirikiana, kabla sijatangaza dawa yako lazima nifanye maabara. Niko tayari kutenga kuku 10, watano, 6, 20 kwa hizi dawa zako, kuona zinafanyaje kazi. Huyu mheshimiwa nafikiri anajua kitu ambacho huwa nakifanya. Ukileta chanjo hapa hizi za kisasa hizi, kuna mwili mmoja aleta chanjo, lakini nilimwambia kuzitangaza mimi kwanza, tufanye research. Tulifanya research kwa muda mrefu. Kama kuna muda ambao mimi napoteza katika biashara yangu ya ufugaji, basi kwenye research inachukua muda mrefu kuliko kufanya biashara. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nitakuomba kwa kushirikiana na wao, hiyo kazi yako tutaifanya kwa kushirikiana, tutakupa ABC ili tuweze kufanyia kazi. Baadaye pia tuweze kuitolea ushuhuda kama wao. Na kuomba pia uwe mvumilivu, usije ukasema labda tunafanya hivyo namna gani. Hii biashara ni endelevu, sio ya leo tu kuisha. Ukisikia chanjo labda ya malaria imetoka, imechukua labda miaka kadhaa ndio umekuja Tanzania kuifanya. Hii kazi yako ni nzuri, watu tumechoka na madawa, na sasa hivi tulishapata barua elekezi ya wafugaji wa Mwanza wanatumia madawa ambavyo sivyo, hatuwezi kuuza kwenye migodi mayai wala kuku kwa sababu wanazipima. Utapeleka kuku tani moja kwenye mgodi, watapima, watakuta kuna kemikali, wanasema rudisha, na umeshawachinja, utafanyaje? Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hii kitu unachokileta ni kizuri zaidi, lakini na mimi siwezi kutolea ushuhuda. Tutashirikiana, tutapeana contact ili tuifanyie research. Asante sana.
tupige makofi mwenyekiti tena jamani, anatosha. Tunashukuru sana, na pia kwa kuongezea, tumefanya pia research, tuko chini ya chuo cha SUA Morogoro, ambacho ndio chuo kinachofanya kwenye upande wa wafugaji. Tunaruhusu pia na ni kitu kizuri, na nashukuru. Mwingine swali. Tunaona nakimbia sababu ya muda jamani.
Basi nashukuru Mheshimiwa daktari au nani mwalimu. Ni hivi, mimi ningependa kujua katika dawa zako ni dawa gani inayoweza kuzuia kuku ndani ya banda wanaodonoana mara kwa mara kule kudonoana. Alafu pili, mzungumzaji mmoja akasema kwamba alitumia baada ya muda fulani, lakini alafu alipoacha tu tatizo likaingia. Je, ni kinga gani ambayo haiwezi ikazuia kiumbe kukaa angalau hata muda fulani mwaka tu ulimpa kinga? Sasa yani baada ya muda tu tena yani tatizo linarudi. Ni kinga kweli?
Asante, nashukuru. Okay, kingine ambacho tulikuwa tunakiongea ambacho hichi naomba pia niwe makini kwenye kukiongelea kwa sababu ni kitu cha msingi nyie pia kujua. Kama tulivyosema, hatupingi matumizi ya dawa za kisasa. Naomba hicho nieleweke sana. Yaani huko mtasikia mkanigombanisha kabisa, jamani sisi bado wadogo nataka yaani ndio tunaanza watoto tunataka kuanza maisha. Kweli msifanyie hivyo. Kwa hiyo lakini kiukweli kabisa, maana pia wako huko ni watu wakubwa sana katika hiyo chain ya watu wa dawa za kisasa. Tunaongea na watu wakubwa kabisa huko serikalini na wote. Kwa ni vitu vikubwa. Kwa hata jinsi tunavyoelezea tumeshauriwa kuongea katika lugha hii bila kutumia ukali mkubwa sana. Cha kwanza tulichokifanya, je, wanakufa? Sije kasema kuku 100 wote hawakufa. Tuliwaambia wafugaji na hichi tunaendelea kuelezea. Ni bora kukuza kuku kwa 100, unaweza kutumia dawa za kisasa ukapona wote 100. Ukitumia labda za kiasili kinga, sio dawa, kinga ukapona 95. Ni bora kukuza kuku 95 ambao Hawana shida kuliko kukuza kuku 100 wote ndani wana shida. Yaani lazima kuna price to pay. Yaani kuna kwa Kiswahili hata siongei. Yaani kuna kulipa gharama, lakini sio kubwa kwa sababu hivi vimefanyiwa utafiti tayari, sio vile vya hapana. Kingine cha pili, kwa sababu hizi zinatumika kama tiba lishe, hiyo SUGA pia tumepewa kuruhusu kuongelea hiyo, na pia serikali kupitia Wizara ya Mifugo wameturuhusu ziuzwe kwenye upande wa watu wanaouza vyakula vya mifugo. Hata ukija pale Morogoro, chakula cha Linus Feed kiko hapa, kinga hizi hapa. Kwa nini? Kwa sababu hazina kemikali, zikichanganywa na zile dawa zenye kemikali kule kwenye maagrovet vinafyonzaga. Naambia hata wale watu wanaofanya kazi kwenye agrovet kule hawaruhusiwi, wakikaa baada ya muda fulani kuna magonjwa wanaumwa, kwa sababu zile ni kemikali wanazivuta siku nzima kule, zinakuwa zina madhara. Kwa hata hizi hivyo hivyo, ili kulinda ubora wake hazitakiwi zichanganyike na za kisasa, tunatumia kama tiba, yaani zawekwa kwenye nani vya chakula. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba uratibu wa kufanya kila kipindi ni kwa sababu ni mojawapo ya chakula cha kumsaidia yeye yule kuku kuongeza kinga ya mwili ya kupambana na magonjwa. Jamani, songee sana. Mwingine babu
Mimi katika madhara ya chakula, kuna zile dawa zinazotibu chakula kwa wale ambao wanajichanganyia wenyewe. Mfano, kuna dawa zile za kuzuia nani sumu katika chakula na vingine vya kuzidisha nani mmeng'enyo wa chakula, nilisahau katika lugha ya Kiingereza. Alafu kuna premix, kuna DCP kwa wale wakichanganyia. Hivi vitu vina madhara kama ilivyo madawa hao tuyatumia ya kutibu au inakuwaje?
Okay, hilo naomba siliongelee kwa moja kwa moja kwa sababu ni kitu ambacho hatujafanyia utafiti. Wanasema no research, no right to speak. Hiyo naomba tuiache kwenye upande wa hapo, lakini mwingine kwenye kitu kingine. Nimaliza maswali. Basi yule kaka mwisho jamani, kaka hapa.
Asante mkufunzi. Umeongelea kuhusu kinga ya mwili. Ukasema kwamba ili uweze kutibu unatakiwa ujue kwanza kinga ya yule mnyama au kuku iko juu, ili kuwezesha ile dawa ambayo unaweza kuenda kumpa iweze kufanya kazi. Je, unawezaje kumtambua kwamba huyu kuku au mnyama kinga yake iko juu ili uweze kumpa dawa?
Hiyo pia naomba siwezi kulitolea ufafanuzi wa moja kwa moja kwa sababu pia ni sana sana inatokana na macho tu ya mfugaji mwenyewe kwenye banda. Na cha mwisho kabisa tukazie hapo, unapokuwa unafuga at least achia dakika kama 15, weka kiti kwenye banda lako, angalia kuku wako wanapendeza kwanza, yaani inafurahisha, lakini pia utagundua, yaani kwenye ule mzunguko wao tu utagundua ni kitu gani ambacho kina shida. Dakika 15 zinatosha kabisa kila siku. Kaa tu kama unapoangalia TV, yaani sema leo naenda kuangalia TV yangu bandani na banda natakiwa liwe safi. Kingine cha mwisho kabisa kwenye ile banda nilikuwa naongelea, kuna vile visababishi ambapo hivyo labda tutadisplay tu kama wanaweza wakaandika pia wakati tunaondoka. Hivi visababishi hapa vya mazingira, kuna visababishi vya kimazingira hivi, imenipotea. Tutakuja kutuma kwenye hizi slide, tutatuma huko kwenye group. Nitaweka, chukueni tu namba za simu kwa watu walioko kanda ya Ziwa. Hizo namba za ya kwangu ni 0712 0712 223 052, 0712 223 052. Jina ni Eknotz. Eknotz, kwenye ile namba Eknotz, Eknotz. Kuna Mawakala Mwanza tuna duka letu ambalo sasa tumemwachia ni kama wakala yuko pale, liko Mabatini. Mabatini kama unaenda unashuka kwenda ukitoka Nata ukienda Mabatini, kabla hujafika kwenye ile daraja, mkono wa kushoto hapa kuna msikiti. Pembeni ya ule msikiti pale kuna duka letu imeandikwa Eknotz, hivi Eknotz Ufugaji. Namba za simu za wakala au za Tanzania tawi yetu ni hilo hapo 0749 0749 Mwanza sasa hapa 223, kama ile ya kwangu tu 223 alafu 052. Hii ni kwa Mwanza. Kwa Geita tuna wakala pia, namba yake iko hapo. Musoma tuna wakala, Kahama tuna wakala, Tarime tuna wakala. Kwa hiyo hizo ni namba ambazo unaweza kuwasiliana kwa ajili ya kuongea chochote. Tutamwomba pia mwenyekiti tutume linki ya group letu kama kuna watu watatamani kuendelea kujifunza. Kuna masomo tunatoa kila wiki na kila mwezi mara moja yanayofanania na haya kwa ajili ya kuongeza uhamasishaji kwa watu. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Asante sana bwana.